Inashiki umbo yange shayo shayo kanisa. Unasikia kile msemo? Mkristo mwingine anakwambia kwamba waga sijisikii vizuri nisipoenda kanisani. Sasa ndio Mkristo huyu. Lakini huyo anaosema hayo maneno hafanani na kanisa. Bwana Yesu atuhurumie. Kitakacho kuingiza mbinguni sio kuja kanisani. Waweza ukaja sana kanisani, waweza ukafanya huduma nyingi kanisani, lakini maisha baba, maisha mama yangu, maisha yanatakiwa kumfanana Kristo. Alikuwa nani? Petro alikuwa sehemu fulani, mama fulani alipomwangalia kukaa kwake tu akasema kwamba huyu naye ni mmoja wao. Hivi kilichomwambia yule mama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata muonekano wako unatakiwa kumfanana nani?
Kristo.
Petro akasema, aliposikia akasema kwamba wewe mama, wewe sijui unaongelea. Msikie hata yeye anasema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata maneno ambayo utakayokuwa unayaongea yatakuonyesha kuwa wewe ni nani. Maisha ndani ya Yesu Kristo. Petro akasirika, akasimama, akaenda. Alipomwangalia hata yeye anatembea jamani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo lolote unalolifanya linatakiwa likutambulishe.